E bana, mambo vipi? Mambo vipi mtazamaji wa Tubonge Upenge TV? Leo niko mitaa ya town hapa, niko mitaa ya Taveta Town hapa jumba la Amar Plaza, first floor hapa, na nimepatana na MC Mose. MC Mose, mambo vipi?
Poa sana kamanda.
Uko shwari?
Mimi niko fiti.
E bana, kwa mtazamaji ambaye anakutazama pale, utamwambia na sauti kidogo. Kwa mtu ambaye anamwangalia MC Mose kwa mara ya kwanza, majina halisi ya MC Mose ni nani?
E bwana, kwa majina yangu naitwa David M Jairo, ukipenda niite MC Mose, ukipenda niite Hyper MC Mose, ukinipa nitakula, ukiniita nitakuja, ukinipa nitakula, ukikataa nitatoka, na ukiniita barabara usiniite, maana ukiniita nitakulenga.
Naomba nikuulize swali MC Mose.
Uliza baba.
MC Mose ameoa?
MC Mose. Tuweke into bracket.
Ah, sasa mtazamaji anataka kuangalia, anataka kujua pale MC Mose ameoa? Hmm?
Ah, niko on way.
Eh?
Niko on way.
Labda nikuulize swali MC Mose.
Yeah.
Nini ambacho kiliweza kuvutia sana na swala zima la ku MC pale?
Nikiangalia mimi kwanza binafsi mimi ni mcheshi na mimi binafsi napenda kucheka sababu aliniambia mama yangu, mwanangu, ishi jinsi ulivyo kuzaliwa, yani usiwahi kuishi maisha ya mtu.
Ndio.
So na kuhusiana na hiyo maneno ya mama yangu alivyoniambiaga niishi jinsi nilivyo, na mimi ni mtu wa kucheka cheka, hata unipata, hata kama kuna watu wamehuzunika kidogo, utakuta nimecheka tu na watacheka. So from that mimi yani MC sijaicreate tu mwenyewe kwa haraka haraka, kitu kilikuwepo tu kigrow
Ah, ni kitu ambacho kuanzia kitambo. Labda nikakuuliza MC Mose. Sasa tukiangalia M-Pesa balance hivi. Kama shilingi ngapi hivi?
M-Pesa balance haikosi kama tao 4 hivi.
4,000.
Eh, haiwezi kosa.
Hapo hatujaangalia kwa M-Shwari, hatujaangalia wapi, hatujaangalia wapi.
Eh, hujaangalia iko kwingine lakini Yeah.
Oh, huko kwingine. Lakini umesema tao 4 hapo chini haipungui.
Tao nne hapo siwezi kosa.
Okay.
Japo si sina hela.
Labda nimuulize pia MC Mose.
Yeah, man.
Wakati umepanga kuja kusettle, kuja kuoa. MC Mose una mpango kuwa na watoto wangapi?
Ah, kwa mtazamo wangu nafaa yani kwa mpaka nifikie umri wa uzeni nafaa niwe nimeshafikisha watoto tano.
Tano.
Eh.
Kwa hivyo MC Mose
Wasichana watatu, dume mbili.
Wasichana watatu, dume mbili.
Dume mbili. Yeah.
Hapo mchezo utakuwa umeshaumaliza kabisa.
Nishamaliza. Na hata kama nitafuliza kwa mapema kwa haraka, ikifika tano basi.
Unatulia pale.
Eh, natulia hapo.
Sasa labda nikuulize, nimeona umeweza kufanya events nyingi sana za ku MC pale. Ushaenda katika harusi yoyote ile pale, alafu ukaangalia yule bibi ya jamaa pale, ukasema da, yani hii pisi ingekuwa yangu hii, eh? Yani umeenda pale kusherehesha mahali, alafu umeenda ukaangalia pale pisi ya jamaa ukasema da, Wewe achana mambo ya MC kwanza, wewe mwenyewe ile pisi yake ile usema da, mbona ile kama imekaa mkao.
Yeye mwenyewe kwanza akakubali MC. Yake. Eh, inatokea.
Ishatokea?
Inatokea, ishatokea.
Alafu sasa wewe unaeleza vipi ama unabidi unamezea?
Kuna ingine pale sehemu nyingine nilienda Makloriti pale kwa sherehe nyingine. Jamaa age tu, lakini mwanamke amepambwa yani mpaka nikasema jamani, yani ingekuwa yangu hii.
Hii ingekuwa yangu.
Lakini kwa hiyo wakati
Si kwa sahihi.
Sio kwa sahihi, kwa hiyo wakati.
Si kwa sahihi. Okay, maswali mawili ya mwisho. Swali la mwisho nataka nikuulize ndani ya Tubonge Upenge TV. Kuna kiongozi mmoja, kiongozi wa Taveta, kiongozi ambaye ameonekana kiukweli bila kuongeza chumvi ama kufanya nini, kiongozi ambaye yani ameleta mabadiliko, yani jina lake liko kila mahali. Namzungumzia pale mheshimiwa mbunge wetu wa Taveta, John Okano Bwire. Wewe unamzungumzia vipi pale huyu mbunge wetu pale ndani ya Tubonge Upenge TV pale?
Ah, nikizungumzia kwa uhalisia kwa kupitia mbunge wa Taveta John Okano Bwire, kwanza wakati akianza siasa watu hawakumtazamia, walimwangalia tu, ah, huyu ni kijana, sijui atafanya nini. Tunataka watu ambao wazee wanaelewa nini. Lakini kweli wanasemaga, kuna msemo unasemaga, kuna sio kila mzee mwenye mvi basi ni mzee, kwa sababu kuna wengine waliozeeka lakini wajinga.
Na wengine mpaka dai.
Sasa kulingana na huyu mbunge wetu wa Taveta John Okano Bwire, Kwa mtazamo wa kwanza mwanzo wakati anaanza zile siasa zake watu walikuwa wanamfikiria, wanasema ai, jamaa atatoboa kweli, lakini kweli mdhanie sie na usio mdhani ndiye.
Ndio. Ndio.
So tangu ameingia kwa uongozi wa Taveta hapa Taveta, tumeona mabadiliko mengi sana, Mabadiliko mengi sana.
Mengi sana.
Mimi nikizungumzia, wajua hauwezi pendwa na kila mtu, hata wewe kaka Jay huwezi pendwa na kila mtu.
Ah, hapana. Si kila mmoja anafurahia.
Yeah. So mimi kwanza kwa ubinafsi, binafsi kwa ushuhuda niliona, naweza nikasema.
Ndio.
Ndio kuna mtu ana madhaifu yake, lakini kwa ile kazi amefanya, patie hongera.
Jina lake liko kila mahali ndugu yangu. Ukizungumzia miradi huku, ukizungumzia Kila mahali.
Ukizungumzia kila mahali. Yaani kwa sababu kitu cha kwanza, nikiangalia barabara ya Eldoro, sasa hii ishakamilika.
Iko sawa.
Inywe nanda najisikia.
Wanasema kushereta.
Kushereta. Nikipiga pale barabara hapa ya Sesi, ndio hiyo tayari Wachina wako hapo kambi wako site.
Isha.
Wanaendelea na kazi hapo tayari. Nikipiga ile ilikuwa kidonda sugu kabisa, miaka twende miaka rudi.
Elasit kule.
Elasit, barabara ya Taveta to Elasit. Ndio hiyo tayari. Ukifika hapa Magoloreti hapo tayari washaanza.
Mambo yashaanza.
Wanaelekea.
Nilikuwa naangalia pia shule ya Lesesia Girls pale.
Lesesia pale, gorofa.
Tunaona ni gorofa.
Gorofa.
Tusiongee sana Mose.
Yeah.
Tusiongee sana.
Tusiongee sana.
Mheshimiwa.
Mabasi za shule.
Mbunge wetu wa Taveta, John Okano Bwire. Tunakupa maua yako.
Pokea maua yako.
Tunakupa maua yako.
Mungu akubariki sana.
Swali la mwisho. Kuanzia MC Mose azaliwe mpaka sasa hii mahali amefikia, umekuwa katika mahusiano na wasichana wangapi?
Kaka je, utani wa ngumi huo. Tangu nizaliwe.
Kuanzia uzaliwe mpaka sasa mahali umefikia, umekuwa katika mahusiano na wasichana wangapi?
Nikikumbuka niko kwa mahusiano wa wasichana wangapi? Inategemea. Kuna ule urafiki, kuna ule mahusiano wa girlfriend na boyfriend.
Mahusiano, okay, leo mahusiano ni mambo ya mapenzi ndugu yangu.
Mambo ya mapenzi.
Mambo ya mapenzi.
Aha, lakini nilidhani kama ni ile kukula karanga kwa njugu. Kwa mahusiano tu.
Mapenzi.
Aha, basi takriban wasichana wanne hivi tano.